Tuliojumuika mahali hapa, napenda nimshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa kutujalia uzima na afya njema na kutuwezesha sote kuwa hapa siku ya leo, na nichukue nafasi hii kushukuru na kuwapongeza wote ambao wamejumuika na kushiriki katika shughuli hii ya kampeni ya chanjo ya matone ya polio. Ugonjwa wa polio umekuwa tishio kwa miaka mingi katika nchi nyingi duniani ikiwemo nchi yetu ya Tanzania. Hata hivyo, kumekuweko na juhudi mbalimbali ili kuhakikisha ugonjwa huo unadhibitiwa. Kutokana na jitihada hizo, ni takriban miaka 30 sasa tangu mwezi Julai mwaka 1996 nchi yetu ya Tanzania ilipata ugonjwa wa mwisho uliothibitika kuwa na virusi vya polio 1996. Kwa hiyo mpaka leo hakujatokea mgonjwa aliyethibitika tena. Lakini hiyo ilitokana na juhudi zilizokuwa zinafanywa na serikali pamoja na wadau wake. Licha ya kutokuwa na mgonjwa, Tanzania inaungana na nchi nyingine duniani kuendelea na afua za kinga kwa jamii kupitia utoaji wa chanjo kwa watoto pamoja na ufuatiliaji wa dalili za ugonjwa katika jamii na katika mazingira, kama ambavyo tumesikia mtu wa afya ametoka kusema hapa. Ufuatiliaji huo unajumuisha watoto wote wenye kupooza au ulemavu tepetepe kwa ghafla, kule kwa Kigogo tunasema acute flaccid paralysis, kwa kuchukuliwa vipimo ili kujiridhisha kama wana virusi au la. Lakini pili, kufuatilia uwepo wa virusi katika mazingira, hususan mifumo ya maji taka. Pitia ufuatiliaji huo wa kawaida, imebainika kuwekwa kwa viashiria katika mazingira vinavyoweza kupelekea kutokea ugonjwa wa polio. Kufuatia hali hii, Wizara ya Afya kwa kushirikiana na Ofisi ya Waziri Mkuu TAMISEMI na wadau wengine wa chanjo imepanga kutekeleza kampeni ya utoaji wa chanjo ya polio kwa njia ya matone kwa jamii. Ndugu wananchi, kampeni hii inalenga kuimarisha kinga ya jamii dhidi ya ugonjwa wa polio na kuzuia uwezekano wa maambukizi ya virusi kutoka kwenye mazingira kwenda kwa binadamu.